Majina najulikana kama Betty Naliakho. Saa hii ninaishi Kibera. Na hapa Kibera chakula inakujanga, na ikikuja imeandikwa majina, wanakuambia imeandikwa majina. Ukiona wanakaa wanakuambia wewe enda kwa mlango yako, wanaleta hapo kwa mlango. Lakini wewe utasimama hapo kwa mlango hautaona, baadaye watakwambia imeisha ama ongojea kesho, na hiyo kesho tena hautaiona. Wakati tulikuwa Kibera wakatuambia msikose chakula kwa Sonko, ukienda kama hata hujaandikwa, kwa wale waliandikwa, lakini mwenye hamjaandikwa mkifika huko hata wawacha mkatoke bila chakula. Sisi nasi tukatokelezea kwa sababu kulikuwa na wenye maybe wameandikwa, lakini sisi hatukuandikwa, tukaenda. Tukafika huko watu walikuwa wengi zaidi, walikuwa wengi, hata space ya kusimama tu useme space 1 meter haikukuwa, watu walikuwa excess. Na vile hao walikuja wakaangalia hao watu wamekuwa excess, wakaona hapa haitawezekana kukawa chakula, wakasema ya kwamba hapa hakuna vile tunaweza kawa chakula, muende mjiandikishe majina watu 100 100, alafu mulete hiyo majina mupeleke kwa chairman aweke muhuri, ndio sasa mkakuje hapa, gari kuje ikiwachukue, mkuje hapa chakula. Lakini kwa sasa hivi hamutapata chakula. Watu wakashindwa kuenda, wakakaa. Wale watu walikataa, wakasema ongojea kidogo kidogo, gari ikakuja. Sasa hiyo gari ndio ilikuwa inasukuma watu wakisonga, na bure watu hawakuenda, na hakuna mwenye alitoka hapo na chakula.